Mimi naomba sana sana viongozi wetu wenye wako national level, kesho ningetaka kuona wakitoa statement on the issues we are facing here in Githimo. More so the challenges that the OCS, the chief na wale watu wengine wa security wanapitia. Kitu ya kwanza, hatuna patrol vehicle. Wakiitwa wana complain, their response is so slow because hawana gari ya kutumia.
Kama wakaaji wa Githimo sahizi kunaonekana sasa watu wa biashara wanavamiwa sana. Sasa tunataka serikali ijue vile itatushughulikia pande ya security. Juu sasa kama saa hii nafikiria vile nitatoka kwa nyumba yangu, nyumba yangu nimejenga, nienda nikatafute a safe place.
Juzi nimeibiwa M-Pesa 120, na ndio nasema wale wanatuiba hapa ni watoto wetu na tunawajua. Kwa hivyo itabidi tuwafichue ndio tuweze kusaidika, kwa sababu wale wanaiba sio wa mbali, ni mtu anakuelewa, anajua umepata pesa ngapi leo siku ya soko, anakufuata kwako nyumbani kama atakukosa hapa kazini. So unafuatwa kwa barabara, ukiepuka kwa barabara, ukiingia kwa nyumba unawakuta. Hatuna mtu anatusaidia kwa saa hii. Ni lazima tuchukue jukumu sisi wenyewe, kwa sababu security inaanza na sisi.